Taarifa ambayo iliwasilishwa bungeni tarehe 15 Aprili 2024. Taarifa hii inabainisha kuwa Halmashauri ya Wilaya ya Rorya ilipata hati ya ukaguzi inayoridhisha kwenye hesabu za fedha zilizoishia Aprili 30 Juni 2023, ikiwa ni mara ya tatu mfululizo sasa halmashauri hii inapata hati safi. Niwapongeze sana. Hati hizo tatu mfululizo ni ushahidi tosha kuwa kuna mshikamano thabiti kati ya wataalamu na watendaji wa halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani katika kuimarisha mifumo na kusimamia utendaji wa serikali kwa ujumla. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani kwa kusimamia management ipasavyo na kuhakikisha kuwa halmashauri yetu inaendelea kupata hati safi. Hongereni sana. Niwasihi watendaji wote kuongeza juhudi na weledi kwenye majukumu yenu ili halmashauri yetu iendelee kupata hati safi kwenye ukaguzi wa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 21/22 inaonyesha kuwa halmashauri ilikuwa na maagizo matano yaliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa, maagizo ambayo yalitolewa tarehe 20 mwezi wa 10 2023. Kwa taarifa rasmi tulizonazo ni kuwa maagizo yote haya bado hayajatekelezwa. Kwenye taarifa tuliyopitia hapa tumeonyeshwa kuwa yako katika hatua mbalimbali za utekelezaji, lakini kikaguzi maagizo hayo yanahesabika kuwa hayajatekelezwa. Niwakumbushe ndugu zangu wa baraza la madiwani kuwa mnapaswa kusimamia kwa karibu uandaaji wa mpango kazi utakaohakikisha kuwa maagizo yote ya kamati ya Bunge na hoja zote za mkaguzi zinafanyiwa kazi kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la ununuzi na usimamizi wa mikataba zimebainishwa kasoro mbalimbali zinazohitaji uimarishaji wa mifumo ya udhibiti wa ndani. Baraza la madiwani linao wajibu wa kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa maendeleo, miradi ya maendeleo na matumizi ya fedha, na pale ambapo baraza litabaini kuwa taratibu zinakiukwa, basi baraza lisisite kuchukua hatua stahiki kwa wakati. Aidha, halmashauri inatakiwa kuelekeza fedha za mapato ya ndani kwenye ukamilishaji wa miradi ambayo ni viporo ili wananchi waanze kupata huduma zilizokusudiwa wakati miradi hiyo inaanzishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, ninapenda sasa nitoe maelekezo mahususi kama ifuatavyo. Moja, Management ihakikishe kuwa hoja zote za mkaguzi wa ndani zinajibiwa na kutekelezwa kwa wakati. Pili, ununuzi wa kazi, huduma na bidhaa ufanyike kupitia mfumo wa NeST. Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya ahakikishe kuwa waheshimiwa madiwani na watendaji wanapata mafunzo kuhusu sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410 ya mwaka 2023 na kanuni zake ili utekelezaji na usimamizi wa ununuzi wa umma ufanyike kwa mujibu wa sheria. Tatu, Baraza la madiwani lisimamie utaratibu mpya wa utoaji wa mikopo kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Aidha, halmashauri iendelee kutenga 10% ya mapato ya ndani. Halikadhalika iendelee kukusanya madeni yote ya miaka ya nyuma ili kuwezesha mfuko huu kuwa endelevu. Nimefarijika katika hoja tulizokuwa tunapitia za wilaya ya Rorya, sijaona hoja ya kundi fulani kati ya haya kutochukua mikopo kwenye ile 442. Kuna halmashauri moja tulienda kule tukakuta mathalan kundi la vijana halikwenda kabisa kuchukua mikopo. Sasa hiyo ni ishara mbaya kweli, kama vijana ambao ndio wanatakiwa wawe na uchungu kweli kweli wa maisha na wawe na uchungu wa kupata mtaji, wanapo sita au wanapoacha kuchukua au kutumia fursa ya mtaji walioipata, inatia hofu kwamba miaka ijayo kwenye jamii hiyo patakuwa na changamoto kubwa kweli kweli. Elekezo la nne, ili kudhibiti mapungufu yaliyobainishwa kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye mfumo wa MUSE na mifumo mingine ya kielektroniki inayotumika kwenye mamlaka za serikali za mitaa, ninamwelekeza Katibu Tawala Mkoa wa Mara kuratibu mafunzo ya mifumo kwa wakaguzi wa ndani wa sekretariat ya mkoa na halmashauri zote za mkoa wa Mara. Mafunzo hayo yafanyike mwezi Agosti 2024 ili taarifa ya ukaguzi wa ndani wa robo ya kwanza ya 2024 2025 ijumuishe ukaguzi wa mifumo. Tuko kwenye e-government. Mkaguzi ni lazima aijue vilivyo mifumo na tabia zake. Mkaguzi ni lazima pia apate access kwenye ile mifumo ili aweze kujua au kubaini kinachoendelea mle ndani, basi na kukitolea taarifa. Sasa hawezi kufanya hayo kama hana the right tools ambazo ni pamoja na knowledge of the system, of the systems. Agizo la tano, management iandae mpango mkakati wa kurejesha fedha zote zilizokopwa kwenye akaunti ya amana. Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango ya Baraza la Madiwani isimamie mkakati huo. Tuna milioni 200 na ngapi? 208 au 278, haieleweki. Msimamie kwa karibu. Sita, ninalielekeza Baraza la Madiwani kusimamia ulipaji wa deni la mkopo ya waheshimiwa madiwani ambalo ni shilingi milioni 229 na 4,566, fedha ambazo zilikopwa kutoka kwenye, lakini halmashauri haikuwakilisha mapato hayo. Saba, ninalielekeza Baraza la Madiwani kusimamia matumizi na kuandaa mpango wa ulipaji wa mkopo wa Tanzania shillings bilioni 1 uliotolewa na Wizara ya Ardhi kwa ajili ya mradi wa kupanga, kupima na kumilikisha ardhi katika halmashauri ya wilaya ya Rorya. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ninaagiza watumishi wote waliosababisha hoja za ukaguzi wachukuliwe hatua stahiki za kisheria kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nitumie fursa hii niwapongeze waheshimiwa madiwani kwa kusimamia ukusanyaji wa mapato ya ndani, kwani hadi kufikia tarehe 31 mwezi Mei 2024 halmashauri yenu ilikuwa imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 549 930 elfu 499 kati ya lengo la T shillings bilioni 1 590 elfu, 590 milioni 456 elfu bila senti. Kwa hiyo hadi sasa mmefikia asilimia 97.4 kwa tarehe hii. Hongereni sana. Ni imani yangu kuwa mmejipanga na kujizatiti vilivyo kiasi kwamba itakapofika tarehe 30 Juni basi mtakuwa mmefikia 100% na kuvuka. Hongereni sana. Sasa baada ya kuyasema hayo, niwatakie kila la heri katika utekelezaji wa maelekezo na maazimio yote yaliyofikiwa kwenye baraza letu la leo.
Pamoja na ushiriki wako katika baraza hili kwa mara ya kwanza. Lakini pia humu ndani umefanya mkutano kwa mara ya pili leo, umekutana na wataalamu pamoja na madiwani wa wilaya ya Rorya. Nipende kusema kwamba maagizo yote na maelekezo yako uliyotoa tumeyapokea kama baraza la madiwani pamoja na watumishi wote. Tutahakikisha tunayasimamia, tutayatekeleza Ili mwisho siku yawe na matokeo chanya kwa maslahi mapana ya Rorya. Tupo hapa kuhakikisha kwamba yale tunayopaswa kupokea maelekezo ya kutekeleza na sheria, kuhakikisha kwamba kila mmoja anapaona Rorya ni mahala salama na anapata huduma sahihi kulingana na sheria na taratibu zilizopo. Moja kati ya hotuba yako umeagiza baraza kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu, lakini baraza pia litaendelea kuweka umakini na usimamizi na kudhibiti matumizi yasiyokuwa ya lazima na kushauriana vizuri kuhakikisha kwamba Rorya inaendelea kufanya vizuri. Umoja wetu huo ndio umetufikisha hapa kuleta mapinduzi ya huko nyuma, na sasa tunaendelea kuhakikisha kwamba kuna matunda tunayoyapata yanatusaidia sisi kujibu hoja zile za raha pamoja na madeni ya nyuma ambayo tunadaiwa kama halmashauri. Tunaamini mwaka huu wa fedha tutakusanya na ziada, na ziada hiyo pia itaendelea kusaidia kupunguza na kumaliza baadhi ya madeni na hoja nyingi zitafutika.